Na jambo lingine tulitoa maelekezo kwenye lile bonde kule ambalo mheshimiwa mbunge hapa amelieleza. Wakati mwingine viongozi wenzetu wanatugeuza sisi kama wenda wazimu au vichaa. Yaani kwamba tunapotoa maelekezo wanatuona kama vile sisi ni wapumbavu, wajinga, tuna akili. Sisi tumeagiza lile bonde lifukiwe, maanake hata mradi tunaojenga hapa kama lile bonde lisipofukiwa sana sana na hakuna, maanake ni kwamba bilioni 18 hizi zitapotea. Tumeelekeza pale tutengeneze ule mfereji mkubwa ambao uko kule kijiji cha nini kile hapo mbele tu, Kijiji cha Ihai.
Ihai.
Wananchi wanaishi kwa mashaka kwa sababu bonde ni kubwa na linazidi kuongezeka. Wananchi hawa hawana amani kabisa na lile eneo kwamba wanaishi, lakini pia ni changamoto ni kubwa. Lakini jambo lingine tunashuhudia kwamba wakati huo huo wananchi wanaishi, wanatakiwa kwa namna moja au nyingine huu mradi pia uweze kuendelea vizuri, ndio utakuja kuleta tija kwa jamii. Lakini wenzetu wa bonde la Rufiji mpaka leo hii hawajafanya jambo lolote pale. Maana yake ni kwamba ni dharau kubwa na hawana mapenzi mema na rais wetu Dr. Samia. Naomba niseme hivyo. Hawana mapenzi mema kwa sababu kama wana mapenzi mema wangeweza kwenda kushughulikia ule mtaro haraka sana. Na ule mtaro ni mtaro ambao unatiririsha maji na yale maji yanasababisha mafuriko. Kwa hata huu mradi wa bilioni 18 hapa hauwezi kusaidia chochote. Yaani wananchi sasa na sifuri. Sasa viongozi wa namna hii kwa kweli lazima tuwatizame uwezo wao kufanya kazi, nguvu yao ikoje na kutekeleza maelekezo ya viongozi wenzao. Hivi kweli wananchi wanasikitika, mtaro bonde lile halijafukiwa mpaka leo, wao wapo na hii kazi ni ya kwao, kwa sababu hii ni swala tu la kumobilize mashine kupeleka pale na kutumia teknolojia ambayo tulionayo na ile hata ya kuona kwamba ni nani mtaalamu anaweza kutusaidia pale. Lakini cha kushangaza mpaka leo wananchi wanalalamika lile eneo bado halijafukiwa. Sasa mimi nikitoka hapa namwambia Mheshimiwa Waziri Aweso, watu wako wameidharau ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya, na naamini yeye atajua cha kuwafanya. Mimi sina uwezo wa kuwafanya chochote, sababu mamlaka ni ya kwake ya kuwashughulikia, sababu hatuwezi tukaenda hivyo, kazi haziwezi tukaenda hivyo. Wananchi wanahangaika, wanatupa sisi kero, kero yao kwamba wanakutana na mafuriko, na mafuriko yale hawawezi kushughulikia, na watu wa bonde wapo wanakaa maofisini wanapata kiyoyozi, alafu sisi tuko huku site tunakutana na wananchi, wanatueleza changamoto, tunawaambia. Na mbaya zaidi tulikuwa nao siku ile, tukaenda tukawaambia hapa bonde hili litasababisha hata hasara kwenye mradi wa bilioni 18, lakini watu wenzetu wa bonde wamekaa kimya. Mimi nimesikitishwa sana na jambo hili na siko tayari kuonekana sehemu ambayo tunapewa maagizo, tunawapa maagizo ambao hawafanyi. Maanake ni kwamba wameidharau ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya, na mimi sina cha kuwafanya kwa sababu sina mamlaka yoyote ya kuwafanya chochote, ila nawashtaki kwa Mungu.